Tulipoishia katika sehemu ya pili ni pale tulimwona Mwamba Charles akimwaga mashairi yake kwa mtoto wa kike, yani Lisa. Tulimsikia Bwana Charles akisema kwamba I want to spend the rest of my life with you. Please, naomba tufungue ukurasa mpya wa mapenzi utakaobeba majina yetu. Kwa ajili yako nipo tayari kukufanyia chochote kile utakacho mrembo. Kwa mara ya kwanza kabisa Charles aliamua kuweka wazi hisia za moyo wake kwa mrembo Lisa. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili, msikilizaji wangu wa Light Simulizi. Basi nikukaribishe katika sehemu ya siku ya leo ambayo ni sehemu ya tatu, ili tukaweze kufahamu, je, Lisa atajibu nini? Maana mwamba kapangilia mashairi kweli kweli. Basi nikuombe utege sikio lako, uwe pamoja nami tuweze kujua ni nini ambacho kilijiri. Mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi, lakini pasi na kusahau mwandishi wa kibao hiki ni Mr. Harry D'Souza, au unaweza kumuita Silent Killer, lakini Instagram pale anapatikana kwa jina la @reallysilentkiller. Asante sana. Basi karibu sana tukaweze kujua nini ambacho kipo humo ndani. Basi Charles alitema cheche zote za moyoni kwa mpangilio sahihi kabisa, huku akionyesha ni jinsi gani alikuwa anampenda Lisa na kwamba alikuwa tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yake. Lisa alitulia huku akimsikiliza Charles kwa umakini wa hali ya juu sana. Maneno ya Charles yalimfanya Lisa atafakari kwa dakika kadhaa kabla hajatoa jibu. Clarence, nimekuelewa vizuri sana, lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba amani na furaha ya moyo unaoipata juu yangu, hata mimi naipata vile vile juu ya mtu mwingine. Ukweli ni kwamba mimi siwezi kukupenda kwa sababu kuna mtu tayari yupo moyoni mwangu. Nampenda sana huyo mtu, japo sina uhakika kama na yeye ananipenda pia. Hakuna mtu kati yetu aliyewahi kuweka wazi hisia zake juu ya mwenzake, lakini naamini tunapendana kwa kuwa kuna muda tuna act kama marafiki na kuna muda tuna act kama wapenzi. Ukweli ni kwamba nampenda sana yule mwanaume. Mimi na wewe naomba tuendelee kuwa marafiki siku zote. Nashukuru sana unavyonijali na kunithamini Clarence. Lisa alimjibu Charles kwa ujasiri na unyenyekevu. Jibu la Lisa lilimshtua sana Charles na kumfanya apate pigo takatifu ndani ya moyo. Kile alichokuwa amekisikia hakukitarajia kabisa. Mwanaume aliyetafakari chapchap majibu ya Lisa, kisha akahisi kitu kuhusu mtu anayependwa na Lisa. Lisa, bila shaka Charles ndo mwanaume unayempenda, sio? Charles alimuuliza Lisa akitaka kujua kama Clarence ndo mwanaume anayempenda. Yes, ni yeye, ni Charles ndo mwanaume aliyefanikiwa kuziteka hisia zangu. Nampenda sana yule mtu. Lisa alimjibu Charles bila uoga. Aha, hata mi naona kuwa unampenda, ndo maana ukaamua kumchora mpaka kwenye mkono wako. Charles aliongea kauli hiyo akiwa na maumivu makali ndani ya moyo. Ndo hivyo Clarence, huo ndo ukweli wa moyo wangu. Kwa kuwa wewe ni rafiki wa Charles, basi naomba unisaidie kufikisha ujumbe wangu kwake. Ukweli ni kwamba nampenda sana Charles. Lisa aliongea. Lisa, mbona unakuwa katili kiasi hiko dhidi ya moyo wangu? Hivi unajua mateso unayopata kutokana na hizo kauli zako? Come on Lisa, usinifanyie hivyo tafadhali. Halafu ngoja nikwambie kitu. Kwa nini unataka kujishusha hadhi yako kwa kuwa na mahusiano na mtu ambaye sio type yako? Yule jamaa hana hadhi ya kuwa na wewe mrembo. Yule jamaa ni muhuni sana, kama ulikuwa hujui. Kuna siku uliniuliza kama jamaa anavuta bangi, ila nikaficha ukweli na kuamua kukueleza uongo. Ukweli ni kwamba jamaa anavuta bangi, tena inawezekana anavuta kuliko hata marehemu Bob Marley. Ndio maana unamuona kuna muda akili zake zinachetuka hivi. Kwa nini unataka kujishushia CV zako?
na kujidhalilisha hapa chuo, hebu achana na fikra za kuwa na yule jamaa. Charles aliamua kufunguka kwa marefu na mapana kumueleza Lisa tabia za Clarence. Clarence, wale wahenga walosemaga kwamba mapenzi ni upofu hakukosea kabisa. Ukweli ni kwamba mimi nimeshakuwa kipofu kwa Charles. Sioni ovu lolote analofanya mbele yangu. Kama anavuta bangi au anakunywa pombe, mi sioni hilo. Na hata kama nikiona haliwezi kuzuia mapenzi yangu kwake. Usilolijua ni kwamba inawezekana hiyo mibangi anayoivuta labda ndo inamfanya awe na staili fulani ya maisha ambayo imenivutia kwake. Nisamehe kwa hilo kama nimekuudhi Clarence, ila mimi nampenda sana Charles. Tena naomba unisaidie kufikisha ujumbe wangu huu. Lisa aliongea huku akiutizama ule mchoro uliokuwa katika mkono wake. Kauli ya Lisa ilimfanya Charles aondoke kwa hasira na kumwacha mtoto wa kike peke yake pale hotelini. Bili ya chakula alitakiwa kulipwa na Charles, lakini hasira zilimfanya asahau kulipia chakula, hivyo deni lilibaki kwa Lisa. Kwa bahati nzuri, Lisa alitembea na akiba yake ya pesa, hivyo akalipa bili ya vyakula vyote walivyokula, kisha naye akaondoka huku akiwa na msongo wa mawazo. Majira yale yale ya usiku, Charles alirudi kwenye hosteli waliokuwa wanaishi na break yake ya kwanza ilikuwa kwa Clarence. Wakati huo Clarence alikuwa busy kujisomea kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wake wa mwisho. Oya Clarence, da, kumbe mwanangu wewe ni snitch kiasi hiko. Ulipokuwa unaniambia nisubiri tumalize mtihani ndo nimtongoze Lisa, kumbe ulikuwa unapiga kampeni zako kimya kimya ili umteke yule demu. Da, poa mwanangu, umeshinda. Mimi nakuachia demu wako. Charles aliongea kwa hasira na kumfanya Clarence asitishe kusoma, maana yale maneno yalimshtua sana. Du, oya mzeya, mbona sikuelewi, nini shida? Clarence alimuuliza Charles kwa utulivu mno. Clarence, wewe sio kunifanyia hivyo rafiki yangu. Kumbuka kwamba nimepoteza pesa na muda mwingi sana kwa ajili ya kumpata Lisa. Leo hii Lisa anadai hanitaki, na mbaya zaidi ananituma nije kukuambia kuwa anakupenda sana. Da, naumia sana mchizi wangu. Yule dem nampenda sana. Naomba unisaidie kwa hilo rafiki yangu. Charles aliongea huku akionekana kuwa na simanzi nzito. Du, kwa hiyo nataka mimi nifanyaje ili kukusaidia? Clarence aliuliza. Clarence, wewe ndo refa na wewe ndo mchezaji kwenye huu mchezo wa mapenzi. Wewe ndo unaweza kuamua nani ashinde kati yetu. Kwa kuwa ushindi kwangu una umuhimu zaidi kuliko kwako, basi unatakiwa unizawadie penalty ama unitengenezee mazingira ya ushindi, halafu wewe ukubali kupoteza. Charles aliongea. Bado sijakuelewa Charles, unamaanisha nini kusema hivyo? Clarence alimuuliza Charles kwa mara nyingine tena. Okay, utanielewa tu Clarence. Ni hivi, kwa kuwa Lisa amenituma nije kukuambia kwamba anakupenda, basi itabidi umkatalie ombi lake ili iwe rahisi kwangu kumpata. Kwa sasa wewe ndio mwenye mamlaka ya kuamua ni nani kati yetu anatakiwa kuwa na Lisa. Uzuri ni kwamba wewe hutaki mahusiano na ulishaniruhusu nimtongoze yule demu. Basi fanya maamuzi ya busara kumkataa ili aje kwangu. Charles aliongea. Ni hilo tu au lipo lingine? Kama ni hilo, mbona rahisi tu, naweza kulifanya hata sasa hivi. Swala la mimi kumwambia mtu kile kinachomstahiki sio ngumu kabisa. Mpigie simu Lisa sasa hivi aje ili nimkatae mbele yako. Mimi sipendi kujumuishwa kwenye mapenzi yenu. Clarence aliongea kwa kujiamini huku akionekana kuwa na uhakika wa lile jambo. Kauli ya Clarence ilimfanya Charles ainue simu yake na kumpigia Lisa. Kwa bahati nzuri simu iliita na kupokelewa. Usizungumze kitu. Nipo hapa nje ya mlango wenu, njoo unifungulie. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Lisa ikisikika kwenye simu ya Charles. Charles alifikiri ni utani, ila alipokwenda kufungua mlango alimkuta kweli bimdada Lisa amesimama. Charles alimkaribisha ndani Lisa huku akiwa na wasiwasi pengine bimdada alikuwa amesikia mazungumzo yao. Clarence naye alipomwona Lisa alipatwa na wasiwasi kwa kuhisi labda Lisa alisikia maongezi yao.
Charles my dear, nadhani ujumbe wangu umekufikia. Ni vigumu sana kwenye dunia ya sasa kukuta mwanamke anaamua kuweka wazi hisia zake juu ya mwanaume. Ukiona mwanamke amefikia hatua hiyo, basi ujue ana uhakika na kile anachokizungumza. Charles, nimejaribu sana kuficha hisia zangu juu yako, lakini kwa hapa nilipofikia nimenyosha mikono, siwezi tena kuzuia hisia zangu kwako, maana naona nateseka bure. Katika maisha yangu sikuwahi kabisa kumtamkia mwanaume kwamba nampenda, ila wewe ndo wa kwanza Charles. If my feelings mean nothing to you, I'll be crazy Charles. I'll be crazy. Mimi sitaki kuwa kila kitu kwa kila mtu, lakini napenda kuwa kitu kwa mtu, na mtu mwenyewe ni wewe Charles. Ukweli ni kwamba nakupenda sana. Kwa mara ya kwanza Lisa alijikuta anamtamkia Clarence kwa hisia za dhati kabisa kwamba anampenda. Maneno ya Lisa yalimvuruga mno Clarence, lakini pia Charles naye ndo alizidi kuchanganyikiwa baada ya kuona mwanamke anayempenda naye anampenda mtu mwingine. Yaani ndio ile unayempenda anampenda mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine. Yaani guys, ni mvurugano tu. Clarence alibaki mdomo wazi akitafakari jibu la kumpatia mtoto wa kike. Lisa alitega sikio kusubiri jibu la ndio, na pia Charles alitega sikio kusikilizia jibu la hapana kutoka kwa Clarence kwenda kwa Lisa. Clarence alibaki kimya huku akitafakari jibu ambalo lisingekuwa na athari na maumivu kwa pande zote mbili. Baada ya kuwaza kwa takriban dakika moja, Clarence alipata jibu. Mona Lisa, mimi nimekuelewa vizuri sana, ila kwa sasa naomba tufikirie kuhusu mitihani. Tukishamaliza mitihani wiki ijayo, basi nitakupa jibu sahihi la ombi lako. Usijali my dear, kuwa na matumaini, kila kitu kitakuwa sawa upande wako. Ombi lako limeshanifikia, hivyo hutakiwi kuwa na pressure tena. Kuanzia sasa weka akili yako kwenye mitihani, na baada ya kumaliza mitihani nitakupa jibu lako. Keep in hope, Mona Lisa. God is there for you mrembo. Hilo ndo lilikuwa jibu pekee la Clarence kwenda kwa Lisa. Kauli ya Clarence ilipokelewa vizuri na Lisa kwa kuwa ilikuwa na matumaini ndani yake, lakini pia kauli ile haikuwa nzuri kabisa masikioni mwa Charles, kwani alihisi Clarence aliamua kukiuka makubaliano yao. Charles alitarajia Clarence angemkataa Lisa, lakini haikuwa kama alivyotarajia. Swala la Clarence kumwambia Lisa atamjibu baada ya wiki moja ilitoa tafsiri kwamba Clarence angekubali ombi la Lisa. Charles alijikuta anavuruga mara mbili zaidi baada ya kujihakikishia kwamba rafiki yake Clarence aliamua kumsaliti mazima. Pale pale aliamua kuondoka kwa hasira na kuwaacha Clarence na Lisa ndani ya kile chumba. Charles, asante kwa kunisikiliza na kunielewa kwa kile ambacho nilikuambia kuhusu moyo wangu. Please Charles, nakuomba sana uzingatie sana hisia zangu. Kamwe usinifikirie vibaya na kuyapuuza maneno yangu, ukahisi labda mimi ni malaya ndio maana nimepata ujasiri wa kukueleza hisia zangu. Mi sio malaya Charles. Kuna wanaume wengi hapa chuoni wananipenda na kunililia kila siku, lakini hakuna hata mmoja ambaye amebahatika kuingia ndani ya moyo wangu. Ni wewe tu Charles ndio umefanikiwa kuingia ndani ya moyo wangu, japo hujanililia hata siku moja. Mi sitaki kuwa kila kitu kwa kila mtu, lakini napenda kuwa kitu kwa mtu, na huyo mtu ni wewe hapo Charles. Mi bila wewe si chochote. I'm nothing without you Charles. Please, naomba ukanifikirie kwa umakini na nipe jibu kutoka ndani ya moyo wako bila kujali hisia za mtu mwingine. Lisa alimwambia Clarence maneno yenye hisia kwa mara nyingine tena. Always I'll be on your side, Mona Lisa. Anyway, muda umekwenda sana, ngoja nikusindikize maana nataka kusoma kabla sijalala. Na wewe hakikisha unakwenda kujisomea kabla hujalala. Clarence aliongea na kumtoa wasiwasi Lisa kwa kumwambia kwamba siku zote atakuwa upande wake. Thanks Mr. IG. Ukweli ni kwamba sina muda ya kusoma leo usiku, ila kwa kuwa umeniomba nifanye hivyo basi mudi itapanda na nitasoma na kuelewa.
Lisa alimjibu. Promise, Clarence aliongea akimtaka Lisa amwahidi kwamba ni kweli angeenda kujisomea usiku ule. I promise you baba, lazima nikajisomee kabla sijalala, Lisa alimjibu Clarence. Sawa birthday girl, laiti kama ningekuwa rais basi ningetoa mapumziko ya siku moja kwa wananchi na pia ningekuachia nchi uiongoze siku nzima, maana leo ni siku yako maalumu hapa duniani, Clarence aliongea. Umeanza maneno yako sasa, bora niondoke zangu, maana ukiishiwa story tu unaanza kuchanganya rangi. Baada ya maongezi hayo, Clarence aliamua kuchukua jukumu la kumsindikiza Lisa kuelekea kwenye hosteli aliyokuwa anaishi. Baada ya dakika kadhaa, Clarence alimfikisha Lisa kisha yeye akarudi kwenye hosteli aliyokuwa anaishi. Alipofika tu alimkuta Charles amekasirika na kununa kuliko kawaida yake. Clarence alisogea mpaka mezani kwake kisha akafungua laptop yake kwa ajili ya kuendelea kujisomea. Oya Clarence, kwa hiyo ndo umeamua kunichinjia baharini rafiki yangu? Ni wazi sasa umeamua kunionyesha kwamba umeamua kubadili gia angani na kunipokonya tonge langu mdomoni, sio? Charles alimsemesha Clarence. Charles, mbona mimi sijafanya tukio lolote la kuonyesha kwamba nina mahusiano ya kimapenzi na Lisa au kwamba namtaka Lisa? Clarence, wewe unamtaka yule demu, ndio maana umeshindwa kumkataa alivyokuambia anakupenda. Wewe ulinipa matumaini kwamba utamkataa, mbona umeshindwa kumkataa sasa? Charles aliongea kwa jaziba kubwa. Kwa hiyo ulivyoona wewe ni kwamba nimemkubalia, sio? Clarence alimuuliza Charles. Kumwambia asubiri jibu ni kama umemkubalia tayari. Kama mtu humpendi huwezi kumwambia asubiri jibu. Umenisaliti sana rafiki yangu. Ila poa, mi ni mnyonge, nimeridhia kukuachia yule demu. Nimekubali kumwita shemeji mwanamke nayempenda kwa dhati. Ila kumbuka tu mwanangu, nilikusaidia sana tulipokuwa sekondari. Nilichokuwa nanunua na kula, hata wewe ulikuwa unakula tena kwa usawa kabisa. Charles aliongea kinyonge sana. Charles, haya yote umeyataka wewe, lakini nilishakwambia subiri tumalize mitihani halafu ndo mtongoze mtoto wa kike, lakini ukanipuuza. Mimi nilikuwa na maana kubwa sana kukwambia vile. Ukweli ni kwamba nimeshindwa kumwambia Lisa kwamba simpendi kwa sababu sitaki kumchanganya katika kipindi hiki cha mitihani. Nilikuwa na uwezo wa kumkataa, lakini nikawaza kwamba stress zingemfanya haribu mitihani yake. Kule kumfundisha kote ingekuwa ni bure tu. Yaani ni rahisi sana moyo wa mwanaume kuhimili maumivu ya kukataliwa na mwanamke kuliko moyo wa mwanamke kuhimili maumivu ya kukataliwa na mwanaume. Sio jambo dogo kama unavyofikiria, ila trust me, tukimaliza mitihani wiki ijayo, basi nitalikataa ombi la Lisa kama unavyotaka, Clarence alimjibu Charles. Ah, hapo sasa nimekuelewa kidogo. Basi tusubiri hiyo wiki moja, ila afanya kweli rafiki yangu, usiniangushe tena, Charles aliomba kwa msitizo. Okay, nitafanya ila kwa sharti moja tu. Clarence alikubali ombi la Charles ila kwa sharti. Sharti gani tena mzee? Ni simple tu mzee. Yaani ni hivi, kama utafanikiwa kumpata Mona Lisa, basi naomba usimsaliti tafadhali. Yule mwanamke anastahili upendo wa dhati na sio maumivu. Kama ikitokea ukamsaliti, basi mimi na wewe urafiki wetu utafikia ukomo na kamwe sitokusamehe kwa hilo. Clarence aliongea kwa mkwara, kisha akasogeza laptop yake kwa ukaribu na kuendelea kujisomea. Siku maalum ya wanafunzi wa chuo kuanza mitihani ya kumaliza mwaka iliwadia. Mitihani ile ilikuwa ni ya kuhitimu kabisa kwa wanafunzi wa chuo walikuwa wanasoma mwaka wa mwisho wa masomo. Clarence na marafiki zake ndio walikuwa wahitimu wa mwaka ule wa masomo. Takribani wiki 2 zilitosha kwa wanachuo kumaliza kufanya mitihani hiyo. Mwisho wa mitihani haukumaanisha kwamba kila kitu kilikuwa kimetamatika, kwani kuna ratiba zingine zilifuata kabla ya kufunga rasmi mwaka wa masomo. Na ratiba iliyofuata ilikuwa ni kama ifuatavyo. Kulikuwa na wiki moja ya wanafunzi kupumzika, kisha walitakiwa kwenda kwenye mafunzo ya vitendo, yani field. Wahitimu wa mwaka ule ambao ndo walikuwa kina Clarence, ile ilikuwa ni field yao ya mwisho kabisa kabla hawajafunga rasmi ukurasa wa masomo kwa ngazi ya shahada, yani degree. Kuna baadhi ya wanafunzi walichaguliwa kwenda kufanya field zao kwenye taasisi mbalimbali nchini na wengine walitakiwa kubaki chuoni kwa ajili ya kufanya projects maalumu. Wanafunzi waliokuwa wanasomea kozi ya sayansi ya kompyuta katika chuo hiko ndo walitakiwa kubaki chuoni kwa ajili ya kufanya project badala ya kwenda kwenye taasisi mbalimbali kufanyia field zao. Field na project zilitakiwa kufanyika ndani ya wiki 6. Baada ya hapo, wanafunzi waliokuwa wamefeli baadhi ya mitihani ya mihula yote miwili wangepewa nafasi ya kurudia tena mitihani ambayo inafahamika kwa jina la supplementary, yaani mitihani ya ziada. Athari ya kufeli hiyo mitihani ni kwamba mwanafunzi analazimika kurudia tena kulisoma somo husika kwa mwaka unaofuata, na kama atafeli kwa mara nyingine tena, basi maisha yake chuoni yanakuwa yamefikia tamati. Hataweza kuendelea tena na masomo, hivyo atarudi nyumbani hata kama masomo mengine alifaulu kwa kiwango cha juu. Mitihani hiyo ilikuwa inafanyika mara baada ya kutoka kwa matokeo ya mitihani ya muhula wa pili. Hivyo kila mwanafunzi anaangalia jumla ya masomo aliyofeli kwa mihula yote miwili, kisha anakuwa na wiki 2 za kujiandaa kwa ajili ya kufanya mitihani ya ziada ili kusawazisha makosa ya kwanza. Lisa alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wanatakiwa kufanya mitihani ya ziada kwa kuwa alifeli baadhi ya masomo kwenye muhula wa kwanza. Lakini pia hakujua hatima yake kwenye muhula wa pili kwa kuwa matokeo yalikuwa bado hayajatoka. Ile wiki moja ya mapumziko baada ya kumaliza mitihani ya muhula wa pili ya kufungia mwaka, Lisa alimtafuta Clarence kwa ajili ya mazungumzo. Ilikuwa ni wiki moja kabla ya kuanza ratiba za field. Lisa alimpigia simu Clarence majira ya saa 4 usiku. Wakati huo Clarence na Charles walikuwa wote kwenye chumba alichokuwa anaishi. Charles alikuwa kitandani amejiegesha huku akimtumia Lisa message ambazo zilionekana kutokujibiwa. Simu ya Clarence iliita na alipoangalia namba ya mpigaji aligundua kuwa ni Lisa. Clarence alibaki kuitizama tu ile simu huku akiwaza kuipokea au kutokuipokea, maana dakika chache zilizopita Charles alikuwa analalamika kwamba Lisa amegoma kujibu meseji zake tangu mchana wa siku ile. Clarence alihofia endapo Charles angegundua kwamba aliyempigia simu alikuwa ni Lisa, basi angeendelea kuonekana kama yeye ndo kizuizi kwenye moyo wa Lisa. Oya Clarence, mbona upokei simu sasa? Bila shaka Lisa ndo anakupigia. Sauti ya Charles ilisikika kwenda kwa Clarence. Kumbe Charles alisikia mwito wa simu ya Clarence kwa namna Clarence alivyokuwa anaitizama na kuwaza, basi aliamini kwamba Clarence alikuwa na hofu ya kuipokea ile simu kwa kuwa mpigaji alikuwa ni Lisa. Baada ya Charles kuzungumza kauli ile, Clarence hakujibu kitu, badala yake aliamua kuipokea simu na kuitega sikioni. Yes, niambie Mona Lisa. Nipo fresh kabisa, vipi harakati zinaendaje? Okay, niambie na kusikiliza. Kwani kuna ulazima wa kuonana ndo uniambie? Hata sasa hivi kwenye simu unaweza kuongea tu, mimi nakusikiliza. Basi sawa, kwa hiyo utakuja hapa room au tukutane wapi? Hapana kwa kweli, kama ni huko mimi siwezi kwenda. Mona Lisa, naomba unielewe basi. Mimi siwezi kwenda huko. Ya, niliwahi kukuahidi, lakini kwa sasa sitoweza kufanya hivyo. Okay, basi nisikilize kwa umakini Mona. Kesho majira ya jioni tukutane kwenye uwanja wa netball pale chuoni ili tuzungumze vizuri. Sawa, uwe na usiku mwema Mona. Hayo yalikuwa mazungumzo kupitia njia ya simu baina ya Clarence na Lisa. Ingawa sauti ya upande wa pili, yaani ya Lisa, haikusikika kabisa. Ni sauti ya Clarence tu ndio ilikuwa inasikika kwa wakati ule, akionekana kujibu sauti ya Lisa alikuwa anaisikia kwenye simu yake. Ukweli ni kwamba Clarence aliamua kuvaa kinyago ili kuficha uhalisia wake kwa mwanadada Lisa. Mtaalamu aliamua kufanya hivyo ili mradi kuepusha shari dhidi ya rafiki yake Charles ambaye alikuwa anafuatilia maongezi yale. Oya Clarence, bila shaka kesho unakwenda kuonana na Lisa. Najua Lisa lazima akuombe lile jibu lake ulilomwahidi.
Kumpatia baada ya kumaliza mitihani. Na kuomba sana mwanangu, usinisaliti rafiki yako. Nenda kamchane kwamba humpendi ili na mimi niendeleze kampeni za kupata jimbo kwa mrembo. Usiniangushe mchizi wangu eh. Na kutegemea kwa hilo. Charles aliongea huku akimtaka Clarence amsafishie njia kwa Lisa. Clarence hakujibu kitu, badala yake aliamua kuvuta shuka kisha akajifunika na kulala. Oya Clarence, mbona hunijibu mwanangu? Charles alimuuliza. Oya, niache nilale tafadhali. Wewe umeongea umeeleweka, sasa unataka nikujibu nini wakati hujauliza swali? Kaa kwa kutulia, amri yako itatekelezwa hiyo kesho. Clarence alimjibu Charles huku akionekana kutofurahishwa na lile jambo. Ah, poa mzee wangu, ila usifeli. Fanya kweli kwa ajili ya rafiki yako. Charles alizidi kumsisitiza Clarence kwenye suala zima la kumtoa machozi mtoto wa watu. Siku iliyofuata Clarence na Lisa walikutana mnamo majira ya jioni kwenye eneo lile lile ambalo walipanga kukutana. Kwa hakika Lisa alionekana kupendeza mno siku hiyo, mpaka Clarence mwenyewe alijikuta anakiri moyoni kwamba kati ya wanawake aliowaona tangu kuzaliwa kwake, basi hakuna hata mmoja wa kumzidi Lisa kwa uzuri. Lisa alikuwa mzuri kuliko neno lenyewe uzuri. Wakati Lisa amevaa vizuri na kupendeza, Clarence yeye aliamua kuwa rafu kuliko siku zote. Swala lile halikumshtua Lisa, maana alishamzoea Clarence kwa kwenye muonekano wa aina ile. Lisa na Clarence waliamua kutafuta sehemu nzuri ya kukaa, kisha wakaketi na kuanza kupiga stori zao za hapa na pale. Waliongea mambo mengi sana siku ile. Kwanza kabisa ni kuhusu mitihani waliokuwa wameimaliza siku chache zilizopita. Lisa alimshukuru sana Clarence kwa kumfundisha katika kipindi chote, kwani maswali mengi aliyokutana nayo kwenye mitihani alifundishwaga na huyo mtu. Lisa alimwahidi Clarence kwamba ni lazima angefaulu mitihani yote ya muhula wa pili uliokuwa umemalizika. Clarence alifurahi sana kusikia kauli ile, maana furaha yake ilikuwa ni kumwona Lisa anakuwa na furaha na anafaulu mitihani. Stori za mitihani ziliwafanya wote kwa pamoja wafurahi, lakini huzuni ilianza baada ya kufika muda wa kuzungumzia hadithi za mapenzi. Hapo ndipo migogoro ya nafsi ilivyoanza kujitokeza. Machache katika mengi yaliyopelekea huzuni yalikuwa ni haya. Chazi, mbona umebadilika sana siku hizi? Kwani shida ni nini mpaka umeamua kuwa hivyo? Kama kuna kitu nimekukosea basi niambie ili nikuombe msamaha. Lisa alimuuliza Clarence. Du, kwani nimekufanyia jambo gani la ajabu mpaka uzungumze kauli hiyo? Clarence alijibu kwa mshangao. Charles, unajua kwamba tangu tulipoanza mitihani mpaka kufikia leo hii umepunguza mawasiliano na mimi. Siku hizi hunipigii simu, hata ukikuta missed call zangu ni kutumia meseji hujibu kwa wakati, na nisipokutafuta basi siku nzima inaisha bila kuwasiliana. Mwanzo hukuwa hivyo eti mara zote ulikuwa unakuwa wa kwanza kunitafuta na hata meseji zangu ulikuwa unajibu kwa wakati. Ulikuwa una enjoy sana kuwasiliana na mimi, ila siku hizi inakuwa kama nakulazimisha hivi kuongea na mimi. Shida ni nini lakini my dear? Lisa alimuuliza tena Clarence. Shida ipo kwako wewe Mona Lisa, Clarence alijibu. Shida ipo kwangu kivipi jamani? Lisa aliuliza kwa mshangao. Kwa sababu umeshindwa kutofautisha vipindi. Mimi niliamua kukuacha huru katika kipindi cha mitihani, ndio maana nilipunguza mawasiliano. Lakini hata mimi pia kwa upande wangu nitaka kuwa huru, kuweka akili yangu kwenye mitihani zaidi. Halafu hakuna ulazima wa sisi kuwasiliana muda wote kama tunataka kuuziana kiwanja au tunadaiana pesa za urithi. Clarence aliongea. Sawa, nimekuelewa, tuache hayo baba. Hivi unakumbuka kipindi cha nyuma tulikubaliana kwamba wiki moja mapumziko kabla ya kuanza field tutafanya matembezi ndani ya huu mji? Mbona jana nilipokupigia simu na kukueleza kwamba tuende Coco Beach tukapunge upepo, huku tukipiga stori mbalimbali, ulikataa. Si uliniahidi kwamba tutakwenda? Sasa mbona umebadilika ghafla Charles? Lisa aliongea. Lisa, mimi sioni sababu ya msingi ya mimi na wewe kwenda sehemu kama zile. Clarence alijibu. Kwa nini unasema hivyo? Sina sababu, sinaga interest za kwenda ufukweni kupunga upepo na kufanya matembezi ya ajabu ajabu. Mimi naona ni wastage of time tu, maana upepo popote unavuma tu. Clarence alijibu. Kwa hakika umenibadilikia mazima. Ila sawa, nimekuelewa pia, maana ahadi ziliwekwa ili zivunjwe. Lisa alizungumza. Hayo ni mawazo yako tu Mona Lisa, Clarence alimjibu Lisa kwa ufupi. Okay, mitihani tumeshamaliza tayari. Je, naruhusiwa kuedit jina lako ndani ya moyo wangu? Charles, nilikuwa nasubiria kwa hamu sana hii siku ifike ili nipate nafasi ya kuanza upya safari ya mapenzi nikiwa nawe my dear. Nipo hapa kwa ajili ya kusubiri jibu moja tu kutoka kwako. Masikio yangu yana hamu ya kusikia jibu la ndio na si vinginevyo. Charles, ulisema nisubiri jibu, hivyo nipo hapa kwa ajili ya kupokea moyo wako kwa mikono miwili. Ukweli ni kwamba nakupenda sana Charles. Wewe ndio mwanaume ambaye upo ndani ya moyo wangu. Lisa aliongea kwa hisia kali sana huku akiwa amekamata viganja vya mikono ya Clarence. Kauli ya Lisa ilimfanya Clarence agande kwa dakika takriban 2 huku akiwaza jibu la kumpa bimdada. Clarence alimtizama Lisa machoni kisha akashusha macho na kutizama ardhi. Charles, mbona upo kimya? Naomba unijibu basi my dear. Please baba, usithubutu kusema hapana na kuniweka mbali na moyo wako, kwa sababu kuna jambo baya sana litatokea upande wangu. Lisa alizidi kuongea kwa hisia sana. Clarence hakuzungumza kitu, badala yake aliinua tena macho na kumtizama Lisa. Kwa mbali kabisa, Clarence aliona wimbi la machozi lilikuwa limezunguka ndani ya mboni za macho ya Lisa. Charles, si unanipenda eti? Lisa alimuuliza Clarence kwa mara nyingine huku akifikisha macho yake kwa staili fulani hivi ya kufuta machozi. Wahenga walisema wakitaka kumuua nyani usimtizame usoni. Jibu la Clarence halikuhitaji kumtizama Lisa usoni, hivyo akaamua kushusha chini macho yake kisha akazungumza. Mona Lisa, unajua kwamba wewe hapo wewe ni mzuri sana. Wewe hapo wewe unastahili kuwa na mahusiano na mwanaume bora na aliyekamilika kila idara. Wewe hapo basi unastahili kupata upendo wa dhati na matunzo ya viwango vya juu. Ukweli ni kwamba mimi na wewe hatuendani kabisa. Wewe ni mtoto wa mjini Mona Lisa, mimi ni mtoto wa shamba na bado nina swaga za kishamba shamba. Kwa namna ulivyo wewe hutakiwi kabisa kudate na mimi, maana utaishushia CV zako mrembo. Wewe unaweza kuwa hata video vixen kwenye wimbo wa msanii yote mkubwa hapa nchini. Achana na mimi mporipori ambaye sina sifa yote ya kupendeza mbele za watu. Clarence aliamua kumjibu Lisa huku akiwa ametizama chini. Charles, moyo wangu umechagua kuwa na wewe mporipori. Yaani kama wengine ni baga na wewe ni tembele, basi mimi hapa chaguo langu ni wewe tembele. Na kama wengine ni vuli na wewe ni mvua, basi mimi hapa chaguo langu ni kulowa tepetepe. Mimi nakupenda wewe tu Charles. Lisa alimjibu Clarence. Mona Lisa, mimi nahitaji uendelee kwa upande wangu siku zote. Sihitaji nikupoteze kwenye maisha yangu. Nahitaji tuendelee kuwa na mahusiano ya urafiki wa kawaida, kwa kuwa hatuna sifa za kuwa wapenzi. Kama tutalazimisha kuwa na mahusiano ya kimapenzi, basi tutaishia kuwa maadui. Sihitaji tuwe maadui Mona Lisa. Clarence aliongea. Hatuwezi kuwa maadui Charles. Kwa nini tuwe maadui wakati nakupenda my dear? Lisa alijibu. Ni lazima tutakuwa maadui kwa kuwa nitakuwa sikupi upendo wa dhati. Nitakuwa mtu wa kukutenda tu siku zote, na mwisho wa siku utajuta kunifahamu mimi. Mimi sina moyo wa kupenda, bali nina moyo wa ulaghai. Ninachoweza ni kuwachezea tu wanawake na kuwaacha. Moyo wangu Hautaki kukufanyia uhuni, ndio maana nataka uwe na mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Mimi ni playboy, mvuta bangi na muhuni nilijificha kwenye kivuli cha elimu. Clarence aliongea huku akipaza sauti kwa hasira fulani hivi. Charles, kwa nini unaamua kudanganya moyo wako? Najua kabisa kwamba unayosema hayana ukweli wowote. Wewe sio mwanaume wa hivyo Charles. Kama kweli upo hivyo basi na kuruhusu unichezee na mimi. Wewe si mchezeaji, basi na mimi nahitaji unichezee. Nichezee Charles kama unavyowachezea wanawake wengine. Lisa alimjibu Clarence huku akimpiga piga kifuani kwa uchungu. Naona umechanganyikiwa Mona Lisa. Okay, ni hivi, mimi ni mchezeaji, lakini sio kwamba kila mwanamke huwa namchezea. Mimi nawachezea wanawake walionivutia na kunipa ushawishi tu. Wewe ni mzuri sana, lakini hujafanikiwa kunivutia kabisa. Sina hisia za mapenzi kwako. Clarence aliongea huku ameinama chini. Charles, unamaanisha kwamba mimi sina mvuto kwako? Lisa aliuliza kwa kigugumizi cha hali ya juu. Mona Lisa, hebu tuondoke. Clarence aliongea. Nijibu kwanza Charles. Nahisi kama sijakusikia vizuri. Naomba unitizame usoni halafu nijibu hilo swali ili niamini kama unayoyasema unamaanisha. Hivi ni kweli sina mvuto kwenye macho yako? Ina maana hujawahi kabisa kunipenda au kuwa na hisia na mimi hata theluthi? Nijibu Charles tafadhali. Naomba uinue macho alafu nijibu ukiwa unanitazama machoni. Lisa aliongea kwa uchungu na huzuni sana. Clarence aliwaza kwa takriban dakika moja kisha akainua macho na kumtizama Lisa. Mtaalamu alishuhudia machozi katika uso wa mtoto wa kike yakitiririka. Alitoa kitambaa mfukoni kwa lengo la kumfuta machozi mtoto wa kike. Kabla kitambaa kijafika kwenye sura, Lisa alizuia mkono wa Clarence kwa maana hakutaka kufutwa yale machozi. Clarence akaona isiwe tabu, alichokifanya ni kurudisha kitambaa mfukoni kisha akajikaza kiume na kuzungumza. Mona Lisa, mimi hapa nahisi sijawahi kukupenda hata theluthi. Yale yote niliyoyafanya kwako na ukahisi labda nilikuwa nayafanya kwa kuwa nilikuwa nakupenda, sikuyafanya kwa hiari yangu. Kuna mtu alinituma nikufanyie yale na alikuwa ananilipa. Nahisi yeye ndo atakuwa anakupenda. Clarence aliongea huku mboni za macho yake zikionyesha dalili ya kudondosha machozi. Hata mimi naona Charles. Naona kweli kwenye macho yako kwamba hukuwahi kunipenda. Okay, shukrani kwa kuwa nami na kunijali katika kipindi chote tulichokuwa pamoja. Lakini pia naomba upeleke shukrani zangu za dhati kwa mtu aliyekuwa anakulipa ili unijali katika kipindi chote. Japo ni ngumu kuamini, lakini sina budi kukubaliana na hali. Lisa aliongea maneno huku macho yake yakizidi kutokwa na machozi kwa wingi sana. Machozi ya Lisa yalitoa tafsiri kwamba moyo wake ulishindwa kuhimili maumivu aliyokuwa nayo. Jibu la Clarence lilikuwa ni kama msumari wa moto ndani ya moyo wa Lisa. Lisa aliinuka taratibu kisha akaanza kupiga hatua kuondoka eneo lile. Clarence aligeuka kutizama hatua za Lisa ambaye alikuwa anatembea mithili ya mtu aliyekuwa ameishiwa nguvu za miguu. Mwanaume alitamani kumshika kwa nyuma Lisa ili asiondoke, lakini alisita. Alibaki tu akiwa amenyosha mkono huku akimsindikiza kwa macho mtoto wa kike mpaka alipotokomea. Clarence alijikuta anapiga ngumi ardhini kwa hasira kali mpaka mkono wake ukaanza kutokwa na damu. Bado haikutosha, alichokifanya ni kusogelea mti uliokuwa karibu yake na kuanza kupiga piga mateke na ngumi kwa hasira na uchungu. Aliupiga sana mti kiasi kwamba alikuwa anatokwa na damu, lakini alikuwa haisi maumivu yoyote. Nyie nyie haya mambo hayanaga komando aisee. Kumbe wakati yale yakiendelea, muda ule Charles alikuwa amebana kwenye chocho fulani hivi kwa ajili ya kutizama mtanange baina ya Clarence na Lisa. Wakati Clarence ikianza safari ya kurudi hosteli, Charles naye Aliamua kupita njia ya mkato na kurudi zake hosteli huku akiwa na furaha tele. Clarence alifika hosteli na alimkuta Charles akiwa busy na laptop yake. Clarence hakutaka kabisa story na mtu, hivyo akapanda juu ya kitanda chake kisha akajilaza. Oya mwamba, mambo vipi mzee? Naona kama leo haupo fresh jamaangu. Nini shida? Au ndo ushamalizana na Lisa nini? Charles alimuuliza Clarence kwa mbwembwe na shamra shamra za hali ya juu. Oya mwanangu, naomba uniache kwanza. Clarence alimjibu Charles kwa hasira. Oya Clarence, acha zako basi. Mbona unanuna? Mtoto wa kiume bila sababu ya msingi. We nipe ripoti ya huko utokako, maana ninamzuka sana kwa kuwa karibu na shemeji yako. Charles alizidi kuongea. Charles, tafadhali rafiki yangu, naomba uniache kidogo, nina mengi ya kufikiria kwa sasa. Clarence, mimi nachotaka kujua ni ripoti ya Lisa tu. We niambie kama amemchana tayari ili mimi niandae mashambulizi. Charles aliongea. Okay, ni hivi, uliyemtaka nimlize ili upate nafasi ya kumfuta machozi. Tayari nimeshamliza. Kazi imebakia kwako sasa kwenda kumfuta hayo machozi. Charles, kumbuka kwamba kwa sasa Lisa anapitia maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Fanya juu chini, hakikisha unairudisha furaha ya Lisa. Machozi ya Lisa yana thamani kubwa sana, hivyo hayatakiwi kudondoka chini kizembe. Kabla Fridi haijaisha, hakikisha umerudisha furaha ya Lisa, na kama ukishindwa, basi sitaweza kuvumilia tena, nitarudi mwenyewe kumfuta machozi. Clarence aliongea. Oya Clarence, usinipangie sheria na kanuni za kuishi. We kazi yako imekwisha, kwa hiyo kaa pembeni kwa sasa, hauhusiki na hili jambo. Mimi ndo naamua kupanga muda na siku ya kufanya mashambulizi ili nimteke mtoto wa kike. Kaa pembeni tafadhali, tusiingiliane majukumu. Charles alijibu kauli ya Clarence. Nisikupangie sheria na kanuni za kuishi? Okay, fresh swahiba. Nakutakia bahati njema. Ila zingatia sana hayo niliyokuelekeza. Clarence aliongea kisha akaamua kuvuta shuka na kulala. Kwa hakika usiku ulikuwa mrefu sana kwa Clarence. Mtaalamu aliwaza matukio yote yaliyotokea jioni ile siku baina yake na Lisa. Maumivu yalichukua nafasi ndani ya moyo wa Clarence mara baada ya kukumbuka machozi ya mtoto wa kike yaliyomwagika kwa ajili yake. Clarence alihisi kumkosea sana Lisa pamoja na kuikosea nafsi yake mwenyewe, kwani kila alichokuwa amekizungumza hakikuwa na ukweli wowote. Maumivu ya moyo yalimtesa sana Clarence kiasi kwamba mwili ulikufa ganzi, hivyo hakutambua kama alikuwa ameumia sana katika mkono wake. Uvumilivu ulimshinda Clarence, hivyo alijikuta anavuta simu na kuitafuta namba ya Lisa ili ampigie simu. Aliifikia namba ya Lisa kisha akaenda kwenye uwanja wa message ili amtumie ujumbe wa maandishi. Kila neno alilokuwa analiandika alihisi kwamba alikuwa anakosea, hivyo alifuta. Kila alichokuwa anakiandika aliishia kufuta, kwani aliona hakikuwa sahihi. Mwisho wa siku akajikuta anashindwa kabisa kutuma ujumbe kwa Lisa kwa kuwa hakujua ni kitu gani cha kumwambia kwa wakati ule. Baada ya kushindwa kuandika message, Clarence hakukata tamaa, akaona ni bora apige simu, lakini alijikuta anashindwa kubonyeza kitufe cha kupiga kwa sababu hakujua ni kitu gani angezungumza kwa wakati ule. Alichokifanya Clarence ni kuitosa simu kisha akaanza kulazimisha tena usingizi. Maumivu ya Clarence yalikuwa ni sawa na theluthi ya maumivu alikuwa anapitia bimdada Lisa kwa wakati ule. Kwa hakika Lisa aliteseka mpaka akapandisha homa mwilini. Hakutaka kukubaliana kabisa na kile kilichokuwa kimetokea jioni siku ile. Muda wote alikuwa na simu mkononi huku akijipa matumaini labda Clarence angempigia au kumtumia japo ujumbe wa salamu au kumtakia usiku mwema. Muda ulikuwa unayoyoma na hakukuwa na ujumbe wowote ulioingia kwenye simu ya bimdada. Bimdada alisubiri na kusubiri, lakini wapi? Hakuna ujumbe wowote ulioingia kwenye simu yake. Uvumilivu ulimshinda Lisa, hivyo akaamua kumpigia simu Clarence. Simu ya Clarence iliita na baada ya sekunde kadhaa ilikatwa.
Lisa alipiga simu kwa mara ya pili, lakini simu ilikatwa kwa mara nyingine. Baada ya dakika moja Lisa alipokea ujumbe uliomshtua sana. Ilikuwa ni message yenye matusi mazito, kejeli na dharau kutoka kwenye namba ya simu ya Clarence. Kwa mara ya kwanza kabisa Lisa alijikuta anapokea matusi mazito pasipo kufanya kosa lolote lile. Lisa hakuamini kabisa kama Clarence ndo alikuwa akamtumia ile message. Bimdada hakudhania kabisa kama Clarence alikuwa na roho chafu kiasi kile. Siku zote alimchukulia Clarence kama ni kijana mwenye hekima, busara, maadili na nidhamu kwa watu wanaomzunguka, lakini wapi, kumbe jamaa aliamua kuvaa ngozi ya fisi na kuishi kwenye zizi la mbuzi. Lisa aliamua kujikaza kikekike, kisha akamtumia meseji nyingi Clarence za kuomba msamaha na kumuuliza kipi hasa alichokifanya mpaka akaamua kumtusi kiasi kile. Japo alituma meseji nyingi lakini hazikujibiwa. Wakati yale matukio yanaendelea, Clarence alionekana kitandani akiwa amelala fofofo. Wakati huo simu ya Clarence ilikuwa mikononi mwa Charles na yeye ndiye alianza kumkatia simu Lisa, kisha akamtumia ile message ya matusi. Baada ya kumaliza hilo zoezi, akaamua kuiblock kabisa namba ya Lisa kwenye simu ya Clarence ili kuharibu kabisa mawasiliano kati yao. Lisa na Clarence wangewasiliana endapo tu Clarence angempigia simu Lisa na sio Lisa kumpigia simu Clarence. Ile block ilikuwa inazuia message za Lisa kuingia kwenye simu ya Clarence na pia Lisa asingeweza kumpigia simu Clarence. Kila akipiga angekutana na sauti ikimwambia kwamba namba anayopigia inatumika. Charles aliamua kumaliza mchezo kihivo, huku akiamini kwamba ingekuwa vigumu sana Clarence kushtukia kwamba simu yake ilichezewa kwa kuwa ilikuwa na lock ambayo hakuna mtu yeyote alikuwa anazifahamu zaidi ya Clarence mwenyewe. Njia ambayo ilitumiwa na Charles kufungua simu ya Clarence ni kupitia alama za vidole, yani fingerprint. Kidole cha Clarence kilikuwa na uwezo wa kufungua simu yake, hivyo Charles alimvizia Clarence akiwa amelala fofofo, kisha akaenda kugusisha ile simu kwenye kidole cha mtaalamu. Clarence alijikuta anafungua lock ya simu yake pasipo mwenyewe kufahamu chochote. Tahadhari, fingerprint jamani, sio lock salama kwa simu yako. Baadaye usiseme sikukwambia. Haya, wiki moja ya mapumziko ilimalizika. Hatimaye muda wa wanachuo kuanza field uliwadia. Kila mwanafunzi alikwenda kwenye taasisi ambayo alitakiwa kuifanyia field yake. Wale wanafunzi waliokuwa wanasomea kozi ya sayansi ya kompyuta kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wale waliokuwa mwaka wa mwisho walibaki pale pale chuoni kwa ajili ya kufanya projects maalumu badala ya kwenda kwenye taasisi nyinginezo. Hii ilimaanisha kwamba Clarence, Charles na Lisa wote walibaki pale chuoni kwa ajili ya kufanya field yao. Lakini pia kuna baadhi ya kozi wanafunzi wake walibaki pale pale chuoni kwa ajili ya kufanya field zao. Siku tatu zilikatika tangu field ilipoanza, lakini Lisa hakuonekana kabisa katika mazingira ya chuo. Clarence alipata hofu na mashaka juu ya bimdada huyo. Mara nyingi alikuwa anajitahidi kuangaza macho yake huku na kule, lakini hakufanikiwa kabisa kumwona Lisa. Kuna muda akili ya Clarence ilikuwa inasimama na kushindwa kufanya kazi za darasani kwa umakini kutokana na mawazo juu ya Lisa. Clarence alitamani kumuuliza Mary ni kwa nini Lisa haonekani pale chuoni, lakini nafsi yake iligoma. Kwa nini amuulize Mary wakati yeye mwenyewe alikuwa na namba ya simu ya Lisa? Kwa nini amuulize Mary wakati yeye ndio mwalimu wa ziada wa Lisa? Na isitoshe walikuwa na mahusiano ya karibu. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo Clarence aliamini kwamba Mary angeuliza baadaye kumuuliza kuhusu Lisa. Maswali hayo Clarence alijiuliza wakati yupo na wenzake darasani wakifanya kazi ya kikundi. Siku ile Clarence alionekana kuwa mbali sana kimawazo, jambo ambalo lilipelekea kushindwa kuongoza mjadala wa kikundi. Wenzake waligundua Clarence hakuwa sawa kabisa ile siku, hivyo walimweka pembeni kwa muda, kisha mjadala ukaongozwa na mwanafunzi mwingine. Mary alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi waliokuwa kwenye lile kundi alilokuwa Clarence. Swala la Clarence kuwa na msongo wa mawazo Mary alilitambua pia. Alijiuliza ni ipi sababu ya msingi iliyokuwa inamtesa Clarence kiasi kile. Clarence hakuwahi kuonesha hali ile pindi alipokuwa darasani. Mary alitaka kujua ni kipi kilikuwa kinamsibu Clarence mpaka awe katika hali kama ile. Baada ya kipindi kumalizika, wanafunzi walikusanya kazi zao kisha wakaziwasilisha kwa mwalimu husika. Zoezi lililofuata lilikuwa ni wanafunzi kurudi nyumbani kwao, maana kwa siku ile hakukuwa na ratiba nyingine ya masomo. Wanafunzi wote waliondoka darasani ila Clarence na Mary wao walikuwa wa mwisho kutoka darasani. Clarence, una shida gani rafiki yangu? Mbona kama leo network haisomi kichwani? Au wifi kashafanya yake nini? Mary alimuuliza Clarence. Hamna bwana, na stresi za kifamilia tu huko nyumbani. Kuna migogoro ya kifamilia inaendelea, ndio maana nawaza sana. Natamani niende, lakini hii project inanibana. Clarence alijibu, lakini hakukuwa na ukweli wowote juu ya jibu lake. Ah, pole sana kaka, hizo zote ni changamoto za maisha, kila mtu lazima apitie. Lakini nakusihi ukiwa klasi basi jaribu kuweka kando matatizo ya nyumbani, maana atakuharibia taaluma yako kwenye nyakati hizi za mwisho. Mary aliongea. Sawa rafiki, nimekuelewa vizuri. Halafu nimekumbuka kitu Clarence. Hivi unafahamu mahusiano yaliyopo kati ya Lisa na Charles? Mary alimuuliza Clarence. Swali la Mary lilimshtua sana Clarence na pia alijikuta anapata shauku ya kutaka kujua kwa nini Mary alimuuliza swali kama lile. Charles na Lisa, mimi ninachofahamu wao ni marafiki. Vipi, kuna nini kwani? Clarence aliongea. Da, unajua kuna vitu vinatokea mpaka nashindwa kuamini Clarence. Yaani Lisa ni wa kuumwa kisa Charles. Yaani leo ni siku ya tatu Lisa anaumwa kisa mapenzi. Leo nilimpitia asubuhi tuje chuo, ila akanambia dada mimi hapa moyo wangu una maumivu makali sana. Moyo wangu unauma dada. Kichwa changu kinapasuka kwa mawazo kwa sababu ya Charles. Nataka kumsahau kabisa yule mshenzi. Dada mi leo siwezi kwenda chuo. Yaani mdogo wangu amekuwa mjinga sana. Kwa hili siwezi kumsaidia kwa chochote ili awe na Charles. Charles hana tabia za kupendeza, hivyo hawezi kumpa furaha mdogo wangu, bali atamtesa tu. Mary aliongea kwa marefu na mapana. Da, mapenzi haya. Clarence aliongea kwa masikitiko. Clarence, hivi wewe huwezi kumliwaza Lisa na kumfanya ahamishe hisia zake kwa Charles? Mary alimuuliza Clarence. Bado sijakuelewa. Una maana gani Mary? Nataka tumsaidie Lisa kutoka kwenye mikono ya yule mpuuzi na aje kwako. Nakuamini sana Clarence, kwa kuwa unajitambua. Naamini mdogo wangu akiwa kwenye himaya yako basi atakuwa kapata mwanaume bora na pia atakuwa amepata mwalimu na kiongozi bora kwenye maisha yake. Lakini kama mdogo wangu atakuwa na Charles, basi na wasiwasi na safari yake ya masomo. Mimi kama dada wa Lisa nipo tayari kukusaidia ili umpate mdogo wangu. Mary aliongea huku akimtizama Clarence machoni. Kauli ya Mary ilimfanya Clarence agande kama mshumaa huku akionekana kupelekwa mbali kimawazo. Clarence, Clarence. Mary alimshtua Clarence baada ya kumwona jamaa yupo mbali kidogo kimawazo. Ah, naam. Clarence aliitika kwa mshtuko. Kwani wewe humpendi Lisa na hauna hisia naye kabisa? Mary alimuuliza Clarence swali moja zito sana. Kwa hakika swali lilikuwa zito sana kwa Clarence, lakini sasa kabla hajajibu swali la Mary, mlinzi wa chuo alifika na kuwataka Mary na Clarence watoke nje ya darasa ili afunge mlango. Mary na Clarence walitii amri kwa kukusanya virago vyao na kuondoka. Walipofika nje ya darasa walitakiwa kuachana, kwani kila mtu alipaswa kuongoza kwenye nchi ya hosteli alokuwa anaishi. Mary, ulichoniambia nitakujibu siku ikifika, ila kwa sasa mfikishie salamu zangu Mona Lisa, mwambie sahau kucheza game. Hiyo ndo salamu yangu kwake. Clarence aliongea kisha akaondoka zake. Mary alibaki kimya huku akimsindikiza kwa macho Clarence. Baada ya Clarence kufika mbali, Mary naye aliondoka. Mary alikwenda moja kwa moja kwenye hosteli alikuwa anaishi Lisa. Alipofika alimkuta Lisa akiwa kitandani amelala. Alichokifanya Mary ni kumwamsha Lisa na hatimaye Lisa aliamka. Lisa bado alionekana kuwa dhaifu kimwili na kiakili. Mary alimtaka mdogo wake arudi kwenye ufahamu wake Na sio kuendelea kuteseka kisa mwanaume mshenzi kitabia. Siku ile Mary aliamua kumueleza Lisa kwa marefu na mapana kuhusu tabia za Charles, yani tabia mbovu. Lakini pia Mary alianza kumpigia debe Clarence kwa kumpamba kwa mazuri, hivyo alimshauri mdogo wake ajenge mahusiano na Clarence. Lakini pia Mary alifikisha ujumbe wa Clarence kwa Lisa kwamba asisahau kucheza game kwenye simu yake. Ujumbe ule ulimshtua sana Lisa kwa sababu Charles wa mchongo ambaye ni Clarence original ndo alikuwa anapenda kucheza game kwenye simu, na mara zote alikuwa akimwambia Lisa kwamba pindi anapokuwa na hasira sana au mawazo yaliyopitiliza ama stress, basi ni vizuri akachukua simu yake na kucheza game. Hiyo ni njia sahihi ya kuipoza akili pindi ubongo unapokuwa na mvurugano wa mambo mengine yenye mvurugano au mchanganyiko. Lisa alitaka kumuuliza kitu dada yake kuhusiana na mtu aliyemtuma kumletea ule ujumbe, lakini akakosa namna ya kuuliza swali lake kwa kuwa alishaambiwa ni Clarence. Lakini pia kitu kingine kilichokuwa kinamshangaza Lisa ni kwamba sifa za Clarence ambazo Mary alimtajia Lisa zilikuwa hazifanani kabisa na sifa za Clarence aliyekuwa anamjua yeye. Yaani kwa ufupi ni kwamba alichokifanya Mary kwa Lisa ni kumponda Clarence original na kumsifia Clarence wa mchongo ambaye ni Charles. Dadae, mimi kuanzia kesho nitaanza rasmi kuhudhuria vipindi vya field. Kuanzia muda huu sitakuwa dhaifu tena kisa mtoto wa mwanamke mwenzangu. Ukweli ni kwamba sina haja ya kuwa na huyu Clarence ambaye unamsifia kuwa ni kijana bora. Lakini pia kwa sasa nitajaribu kuifuata akili yangu na sio moyo kwenye swala zima linalomhusu Charles. Japo moyo unampenda Charles, lakini nitajaribu kwenda kinyume nao ili nisimpende kabisa. Japo nitaumia, lakini naamini nitasahau kila kitu. Kuanzia leo nitakaa mbali na Charles, lakini pia nitamtafuta Clarence ili nimshukuru kwa kuwa mwalimu wangu wa ziada. Baada ya kumshukuru ni kwamba sitohitaji tena ukaribu na wale vijana. Nitapambana mwenyewe kwenye masomo, na kama nitafeli basi hiyo ndio ilikuwa hatima yangu. Hatima haikwepeki dada. Hiyo ilikuwa ni kauli thabiti ya kijasiri iliyotoka katika kinywa cha bimdada Lisa. Baada ya kuzungumza kauli hiyo, Lisa aliinuka kisha akaenda bafuni kuoga. Hivi ni kweli mimi Mona Lisa ndo nateseka kwa ajili ya yule jamaa? Seriously? Yaani kwa huu uzuri na shepu kweli nikeshe kumlilia mwanaume wakati siwezi kumaliza siku bila kutongozwa? Watu wenye pesa zao, watanashati, masharobaro na wenye elimu zao wananipigia miluzi kila siku ili niwasikie, lakini wapi? Nampenda yule kapuku aliyenitukana na kunidharau. Da, ama kweli uchawi upo, sio bure. Hayo alikuwa mawazo ya Lisa alipokuwa bafuni akioga. Siku iliyofuata Lisa alikwenda chuoni kuanza rasmi vipindi vya field. Alichokifanya bimdada ni kuwa mbali kabisa na Clarence pamoja na Charles. Hakushika kabisa simu yake kwa ajili ya kupiga simu au kutuma ujumbe kwa Clarence. Mara nyingi alikuwa anapokea message kutoka kwa Charles za kumtaka akubali ombi lake, lakini Lisa bado aliendelea kusimamia msimamo wake kwamba hakukuwa na nafasi ya Charles kwenye moyo wake. Kwa hakika Charles alizidi kuvurugwa na msimamo wa Lisa. Siku zilisonga kwa kasi ya ajabu na hatimaye wiki 4 kati ya zile 5 za wanachuo kufanya field zilikatika. Kwa hakika zilikuwa ni wiki zilizokuwa zimebeba siku 28 zenye ncha kali na moto kwenye mioyo ya watu watatu. Mtu wa kwanza kabisa kukutana na maumivu makali kwenye moyo alikuwa ni bimdada Lisa. Ukweli ni kwamba licha ya kwamba alikubali kwenda kinyume na moyo wa kuamini kwamba maumivu atakayoyapata yangeisha na kufanikiwa kumsahau kabisa Clarence, lakini bado alihisi maumivu yalikuwa yanazidi kuongezeka badala ya kupungua. Kadri siku zilivyokuwa zinasonga ndivyo alivyokuwa anamkumbuka Clarence. Mara nyingi alikuwa akimuona kwa mbali, basi alikuwa anabadili njia ili asipishane naye njiani, lakini swala lile lilikuwa linamtesa mno nyakati za usiku. Bado Lisa alikuwa na jina la Clarence kwenye moyo wake. Kuna muda Lisa alitamani kumpigia simu Clarence, lakini alishindwa kutokana na kumbukumbu ya message ya matusi aliyopokea kutoka kwenye namba ya simu ya Clarence. Mtu wa pili kupata kifurushi cha wiki 4 za maumivu ndani ya moyo alikuwa ni mkali wa dimba Clarence mwenyewe.
Ukipenda muite Insanity Genius au Mr. IG, itapendeza zaidi. Siku zote kumbukumbu zenye furaha hubeba maumivu makubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Katika kipindi kifupi ambacho Clarence alikuwa karibu na Lisa, walifanya matukio mengi yenye furaha ndani ya mioyo yao. Siku zote mazoea yakizidi hubadilika na kuwa tabia ya mtu. Lisa na Clarence walikuwa na mazoea yaliyopitiliza kiasi kwamba walijikuta wanakuwa na tabia zinazofanana. Kuondoka kwa Lisa kuliacha pengo kubwa sana kwenye moyo wa Clarence. Kwa hakika Lisa aliondoka na asilimia kubwa ya furaha ya Clarence. Clarence alianza kuwa dhaifu kwenye masomo katika kipindi kile cha field. Uwezo wake darasani ulianza kupungua kwa kiasi fulani. Muda wote alikuwa hana furaha na alionekana kuwa na mawazo kuliko kawaida. Kuna muda alikuwa anamuota Lisa usiku huku akionekana kumwomba msamaha kwa kuukatili moyo wa mtoto wa kike. Ukweli ni kwamba kilichokuwa kinamtesa zaidi Clarence ni kuwa alijua jibu alilokuwa amempa Lisa lilitoka akilini na sio moyoni. Lakini pia hakujua kama jibu lile lingemuumiza sana mwanamke aliyekuwa anampenda kama rafiki na kumthamini kama mdogo wake. Lakini pia Clarence hakujua kama maamuzi yake yangekuja kuacha maumivu makali ndani ya moyo wa Lisa. Sio siri, Clarence na uchizi wake wote alijikuta amepona na kupata akili. Ukiachana na Clarence pamoja na Lisa, mtu mwingine ambaye alipata kifurushi cha wiki 4 za mateso ndani ya moyo wake alikuwa ni Charles, ukipenda mwite kiungo mkata umeme au mzee wa kazi chafu. Licha ya kwamba Charles alifanikiwa kukatisha mahusiano kati ya Clarence na Lisa, lakini hakufanikiwa kupata nafasi ya kumpata Lisa kama alivyotarajia. Bado Charles alikutana na ukuta wa chuma kwa Lisa, yaani ukuta mgumu kuliko ule wa Berlin waliokutana nao wana wa Israeli kule Ujerumani. Baada ya mbinu zote za Charles kufeli, mtaalamu akadhamiria kufanya shambulio la mwisho kabisa, maana zile wiki alizopewa na Clarence hakikisha anampata Lisa zilikuwa ukingoni kumalizika bila mafanikio yoyote. Charles aliona ni wazi kwamba endapo atazubaa basi Clarence angemchukua Lisa. Jambo hilo Charles hakutaka litokee kabisa. Yaani mwanamke anayempenda ageuke kuwa shemeji yake kwa misingi ipi? Kwa sheria zipi? Wewe uliona wapi? Ulisikia wapi? Aha, wewe. Charles akasema hapana. Kwa kweli ni bora akose wote kuliko akose peke yake. Charles akaandaa kombora matata kuliko lile la mjomba Kiduku kule Korea Kaskazini. Lilikuwa ni kombora matata kwa ajili ya kusambaratisha kila kitu kinachomhusu Clarence ndani ya moyo wa Lisa. Charles alitafuta siku nzuri ya kutupa karata yake ya mwisho kwa Lisa, na kama angefeli basi alipanga kulipua kombora lake ili na Clarence pia akose mchumba. Siku moja Lisa na Charles walikutana uso kwa uso kwenye mazingira ya chuo baada ya kumalizika kwa vipindi vya darasani mnamo majira ya mchana. Charles alimuomba Lisa aweze kukutana majira ya jioni kwa ajili ya mazungumzo muhimu sana. Kwa kipindi hiko kulikuwa na mashindano ya mpira wa miguu yakiendelea pale chuoni katika nyakati za jioni. Mashindano hayo yalipewa jina la Field Cup, ambayo walikuwa wanawapambanisha wanachuo wa kozi tofauti tofauti ambazo wanafunzi wake walibaki pale chuoni kufanya field zao. Sio tu wanafunzi wa kozi ya sayansi ya kompyuta ndio walibakia pale chuoni, kuna wanafunzi wa kozi zaidi ya 5 walibaki pale chuoni kufanya field zao. Charles aliona ni bora atumie jioni ile ili kukamilisha jambo lake. Alifahamu kwamba ile siku angeweza kupata nafasi nzuri ya kuzungumza na Lisa kwenye maeneo ya uwanja wa mpira. Charles aliwaza hivyo kwa kuwa alijua Lisa alikuwa anapenda sana mpira, hivyo kivyovyote vile ni lazima angehudhuria mechi ile siku iliyokuwa inawakutanisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa sayansi ya kompyuta dhidi ya wanafunzi wa kozi ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa mwaka wa pili. Ombi la Charles kwenda kwa Lisa lilikubaliwa, hivyo kilichokuwa kinasubiriwa ni muda wa kukutana na kuzungumza kwa mara nyingine. Uzuri ni kwamba Clarence hakujihusisha kabisa na yale mashindano, hivyo hakuwa na muda kabisa kuonekana kwenye maeneo ya viwanja kuangalia mechi zilizokuwa zinachezwa kila siku. Jioni ilipofika, Lisa alikwenda uwanjani na pia Charles alikuwepo pia eneo lile la tukio. Kwa kuwa kila mmoja alikaa upande tofauti na mwenzake, Charles alilazimika kumtumia ujumbe wa maneno Lisa kwamba wasogee maeneo fulani kwa ajili ya mazungumzo yao. Lisa aliamini kwamba mazungumzo yao yasingechukua muda mrefu, hivyo aliamua kuacha kuangalia mechi kisha akaenda kule alipokuwa ameelekezwa na Charles kwamba wakutane. Hakukuwa na namna zaidi ya watu hao kukutana kama walivyokuwa wamekubaliana. Kwa huo uzuri naanzaje kwa mfano kukuruhusu uende kwa Clarence? Yaani ni bora uende kwa mtu yeyote, nitaridhia kuliko uende kwa Clarence. Halafu nikuite shemeji. Kwa nini nikuite shemeji wakati mimi mwenyewe nakupenda? Lisa, kwenda kwa Clarence? Hapana. Hapana, kwa kweli hilo jambo haliwezi kutokea kamwe. Ni bora niharibu kila kitu ili tukose wote. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Charles ikizungumza maneno hayo kimoyomoyo mara baada ya kukutana na Lisa kwenye lile eneo walilopanga kukutana. Charles na Lisa walianza kwa kusalimiana mara baada ya kukutana. Baada ya salamu, Charles alianza kumchombeza Lisa kwa kumsifia kutokana na namna alivyokuwa amevaa na kupendeza. Walipiga stori mbili tatu kuhusu masomo kisha wakarudi kwenye pointi kuu ya msingi iliyompa msukumo Charles kumtafuta mtoto wa kike. Lisa, nashindwa kuelewa ni kwa nini umeshindwa kuzielewa na kuzihurumia hisia zangu juu yako. Nasikitika sana kuona umenifungia vioo kabisa ili nisipenye ndani ya moyo wako. Kinachoniuma zaidi ni kuona umeamua kunichukia na kuniona mbaya kisa kukueleza kile kilichopo ndani ya moyo wangu. Lisa, hivi ni kweli hukumbuki mazuri yote niliyoyatenda kwako? Hivi ni kweli umesahau namna nilivyokuwa najitoa kwa hali na mali ili kukutengenezea furaha? Lisa, wazungu wanasemaga real love means sacrifice. Ndio maana mimi nilikuwa najitoa sana kwa ajili yako Lisa, lakini pia bado nazidi kukuhakikishia kwamba nipo tayari kusacrifice maisha yangu kwa ajili yako mrembo. Nipo tayari kukupa chochote Lisa. Tafadhali sana Lisa, naomba unipende, maana kwenye hii dunia naamini hakuna mtu anayekupenda kama ninavyokupenda mimi. Hii ni bahati kwako Lisa, kwa kwamba kufikia mwakani nitaanza kuitwa tajiri kijana. Come on Lisa, naomba unikubalie malaika wangu ili tufike wote kwenye nchi ya ahadi. Charles aliongea kwa hisia na unyenyekevu hali ya juu. Clarence, najua unanipenda, ndio maana ulikuwa unanijali sana siku zote. Natamani nami nikupende kama unavyonipenda wewe, lakini moyo hautaki kabisa, kwa kuwa tayari una jina la mtu mwingine. Laiti kama moyo wangu ungekuwa huru, basi ningechagua kuwa na wewe Clarence. Lisa alijibu. Come on Lisa, mbona unakuwa kama hujitambui mrembo? Kwa hiyo mpaka sasa bado unampenda yule jamaa ambaye amekuonyesha dharau za wazi wazi kabisa, au kuna mtu mwingine unampenda Lisa? Charles aliuliza. Sina uhakika kama ninayempenda ni huyo jamaa aliyenidharau au kuna mtu mwingine. Kilichopo ndani ya moyo wangu ni jina la Charles tu, Lisa alijibu kwa mara nyingine. Jibu la Lisa lilimfanya Charles apate wazo jipya. Charles aliwaza kama moyoni kwa Lisa kuna jina la Charles, kwa nini apendwe Clarence? Charles original si ndo yeye bwana? Kwa nini apendwe Charles wa mchongo? Si ni utata huo jamani? I say, Charles akaona liwalo na liwe, ni bora alipue bomu muda ule ule. Lisa, kama ndani ya moyo wako kuna jina la Charles, basi we Charles ndo mimi, mimi ndo Charles mwenye jina, hao wengine ni Charles wa mchongo. Charles alizungumza. Sijakuelewa Clarence, unamaanisha nini kusema hivyo? Lisa alimuuliza Charles kwa mshangao. Tulia Lisa, utanielewa tu. Hebu chukua kitambulisho halafu kitizame kwa umakini. Charles aliongea huku akimkabidhi Lisa kitambulisho. Kilikuwa ni kitambulisho cha mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lisa alikitizama kwa umakini kisha akasoma jina lililokuwa juu ya kitambulisho kile. Charles Steven ndio jina ambalo lilikuwa limeandikwa kwenye kitambulisho hiko. Lisa alipotizama picha iliyopo kwenye kile kitambulisho akashtuka baada ya kuona sura ya mtu aliyekuwa anamfahamu kama ndo Clarence. Usishtuke Lisa, huyo unayemuona kwenye picha ndo Charles original. Yule unayemuita Charles ni Charles wa mchongo. Mimi ndo Charles mwenye jina Na yule jamaa ndo Clarence. Charles aliongea huku akionekana kutabasamu. Ta, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo nataka kuniambia Charles ninayemfahamu mimi ndo Clarence na Clarence ndo Charles? Lisa alimuuliza Clarence kwa mshangao. Hilo ndo jibu, pigia mstari, Charles alijibu. Kauli ya Charles ilimfungua akili Lisa, hivyo akaanza kuwaza baadhi ya matukio ya nyuma yaliyotokea tangu siku ya kwanza alipokutana na wale vijana mpaka kufikia muda ule. Lisa alianza kukumbuka baadhi ya matukio yaliyokuwa yanafanywa na Clarence original yaliyokuwa yanafanana kabisa na baadhi ya sifa alizokuwa anazisikia kwa watu kuhusu Clarence, hasa hasa kwenye suala la taaluma. Watu walikuwa wanamsifia Clarence kuwa ashindwagi maswali. Alikuwa na kipawa cha kufundisha na hakuwa mtu wa kujikweza. Lakini sasa sifa hizo Lisa alizionaga kwa Charles wa mchongo na sio yule aliyemdhania kuwa ndiye Clarence. Lakini pia Lisa alikumbuka siku moja alivyoambiwa na Mary kwamba Clarence hawezi kutumia zaidi ya 20,000 kwa ajili ya kumnunulia vyakula na vijizawadi. Hapo Lisa akapata picha nzuri kuwa alikuwa anapumbazwa katika kipindi chote. Taratibu kabisa Lisa alianza kupiga hatua kuondoka eneo lile kwa mwendo wa kujivuta, huku akiendelea kuwaza na kuwazua matukio mbalimbali ya siku za nyuma kati yake na Clarence. Lisa hakuwa na hisia tena za kuangalia mpira, hivyo aliondoka moja kwa moja mpaka hosteli alipokuwa anaishi. Alipofika alijitupa kitandani kama mzigo. Aliendelea kuwaza kwa dakika kadhaa, kisha akashika simu na akawasha data na kuangalia katika mtandao wa WhatsApp. Alimchungulia Mary akamwona hewani, yani online, hivyo akapata wazo fulani. Chap chap alimtumia message. Kwa kuwa Mary naye alikuwa hewani, hivyo alianza kujibu message za Lisa. Dada, naomba unitumie namba ya simu ya Clarence, Lisa alimwambia Mary. Namba ya simu ya Clarence? Kwani wewe hauna? Na tangu lini hauna hiyo namba? Mary aliuliza kwa mshangao. Yaani huwezi kuamini dada, nimerestore simu yangu. Hivyo kuna baadhi ya namba nilizisave kwenye simu na sio kwenye line. Zile nilizokuwa kwenye simu zote zimefutika baada ya kufanya restoration, Lisa alijibu. Sawa, ngoja nikutumie, ila kama mligombana na ukafuta kwa hasira si useme tu. Unajua siku hizi wewe na Clarence waelewe kabisa. Naona kama kuna kitu hakipo sawa kati yenu. Hapana dada, sisi hatuna ugomvi kabisa. Nipo sawa kabisa na mwalimu wangu. Okay, namba yake ni hii. Asante sana dada yangu. Wazo la Lisa lilikuwa ni kuipata namba ya Clarence anayetambulika na dada yake ili alinganishe na namba ya Clarence aliyekuwa anamtambua yeye. Baada ya kupewa ile namba ya dada yake, alijaribu kupiga na pale pale likatokea jina la Charles kwenye simu yake. Lisa alipata majibu sahihi kwamba kweli yule alikuwa anamuita Charles siku zote ndo alikuwa Clarence. Hapo ndipo alipopata uhakika zaidi juu ya kauli ya Charles. Bimdada alijikuta anawachukia Clarence na Charles kwa kumdanganya na kumpumbaza kipindi chote. Lisa aliwaza sana mpaka pale usingizi ulipomchukua. Je, nini hatima ya hii love triangle? Nini hatima ya hiki ambacho kinaendelea jamani? Maana da ni kizungumkuti kweli kweli. Basi tukutane hapo kesho tujue, je, Lisa atachukua uamuzi gani juu ya hawa vijana wawili ambao ameishi nao kwa muda mrefu sana, lakini wakawa wamempumbaza kwa kubadilishana majina. Je, ni uamuzi upi ambao atauchukua? Guys, niseme asante sana kwa support yenu, niseme asante sana kwa kuchagua Light Simulizi, asante kwa kumchagua binti Trish, yani binti wa Malavi Davi. Nikuombe tu uvumilivu wako, tutaendelea hapo kesho katika mkasa mtamu kweli kweli. Yani tuliza tu akili, utazidi kuelewa, maana story ndo kwanza inaanza kuchangamka. Ni story ndefu kweli kweli, kwa hiyo punguza pressure, yani usiwe na pressure kabisa, doze doze, tutajua kila kitu ambacho kinaendelea. Asante sana kwa support yako, love you so much.